Manguo marefu yale ulikuwa tushazoeza, ulikuwa huwezi kuvaa nguo nzuri, unavaa manguo marefu yamekaba mpaka huku mabuga, unaona.
Yeah.
Ndio hivyo. Hakuna kunyoa. Ibada zikaanza za usiku.
Usiku.
Ibada za usiku watu kuna maelekezo. Nikamwambia sasa ibada za kule. Yaani na Biblia na wenyewe walishaacha kusoma.
La Biblia.
Wameacha kusoma. Sema wasome Biblia, yani wao sasa wanachukua kwenye mbingu yao, ni wakati wa kuchukua tu maelekezo, wanakomboa wakati.
Okay.
Na ndio salamu yao. Unaona, hawasomi Biblia, hawaombi tena, ni wanaendaga tu kuchukua maelekezo. Kila saa 2 lazima waende kule, au saa 1, wanatoka kwenye saa 4, saa 5 wanatoka. Kila usiku lazima kuweko na ibada, wanachukua maelekezo.
Maelekezo wanachukua wapi? Toka kwa nani?
Wanachukua. Je, huyo mzee sasa na watu wake aliowaweka, aliowasimika pale.
Yeah.
Wanakuwa wamepata maelekezo. Wakati mwingine anawahudumia huyo baba Dani huyo. Huyo baba yao huyo Dani. Wanapata maelekezo. Wana yeye huyo Dani sasa ndo anapataga maelekezo kwa Mungu mwenyewe. Yeye anawaelekeza hawa.
Okay.
Kwa hawa waumini kazi yao ni kwenda kuchukua maelekezo. Wametoka kwenye huo uhalisia wa kunyoa nywele, wakaanza kupiga. Yaani kuna ibada za sifa.
Okay.
Naweza kwambia leo kutakuwa na ibada ya sifa. Unajua inapigwa miziki kabisa kama singeli. Wanaambiwa wacheze, waonyeshe uhalisia. Hii nakwambia, yani alikuwa rafiki yangu kabisa, mama mchungaji. Hivi vitu yeye amevishuhudia.
Okay.
Watu wanacheza singeli, wanaambiwa wakatike, huyo baba yao Dani akiwepo. Wanakatika, mchezo wanaonyesha uhalisia. Unaweza kuambia wacheze wawili wawili, labda mke na mume, wanacheza. Unaona, wanaonyesha uhalisia. Wamefundishwa vitu vya ajabu. Unaona, hii vitu ambavyo vimeitawala dunia.
Yeah.
Hii habari ya ndoa za jinsia moja kule ni halali kabisa. So ndoa nyingi zimevunjika. Wameshaambiwa wale watu, yani kuwa na mke, kujamiana na mke wake, unakuwa unasujudia. Ila sisi wanawake tumetokana na mizimu.
Nyinyi
Wanawake tumetokana na mizimu.
wanavyofundisha wao.
Wanafundisha wao kule.
Okay.
Kwa sasa wale watoto wa pale, vijana wa pale, we ni mume wa mtu, unaambia ni anapoenda kukutana mke wake anamsujudia. Kwa kumetokea kabisa uhalali, uhalali wa wale watu kuingiliana kinyume cha maumbile.
Yaani mwanaume anamuingilia hivyo mwanamke wake.
Na imewasumbua watu wengi na ndoa zimevunjika kwa sababu mwanaume anakuja amebadilika, anakuja na mabadiliko hayo. Mwanamke anashtuka sema ni kitu gani hiki? Ndoa zinavunjika.
Ilikuwa zamani hiyo.
Sio zamani. Haya mambo yanaendelea mpaka sasa. Yaani haya mambo yanaendelea jamani, hata kama ni serikali, si yani huwa anakaga na waza kwa nini haifuatilii vitu vya jinsi hiyo. Ana kambi Bundiria. Kule kuna vitu vya ajabu. Huyo kijana nilikuwa nakwambia Tindo, alikuwa anasujudu anaabudu vitoto vidogo.
Yeah.
Yule alikuwa kule. Kuna ibada mpaka za kuvua nguo.
Okay. Yaani uchi.
Uchi kabisa. Kuna hiyo ibada watu wanaanikwa juani, wanavua nguo, hiyo nao ni ibada. Waonyeshe uhalisia. Watu wanavua nguo.
Hebu tuelezee yote aliyokuambia huyo Tindo huyo. Usiruke hata kimoja mama. Tupate picha kamili. Na pia sasa nafikiri hata mamlaka pia wanaweza wakaingilia baadhi ya vitu fulani. Na unajua kila kitu kina usimamizi. Yaani kwa mfano hata mtu anapotaka kufungua taasisi kama kanisa, si kuna vibali wanavitoa sehemu?
Ndio.
Nyinyi mnaotoa vibali mna kazi gani? Kazi yenu ni kutoa tu vibali au mnaishia wapi? Yaani kwa sababu ukitoa kibali manake wewe unachukua kama mdhamana wa kusimamia hivyo vitu. Kusimamia manake ni pamoja na kufuatilia. Kwa sababu ukitoa kibali manake kina maelekezo. Wewe utafanya hiki ibada yako, yani taratibu zinajulikana mambo ya ibada. Kwa hiyo hutakiwi kutoka nje ya kile kibali. Kwa hiyo na wewe sasa kama umekaa hapo ni mtoaji wa hicho kibali, umekaa unapiga zako story, hujui kuna mambo fulani yanafanyika, hujui kufuatilia vitu, huo ni wajibu wako. Unatakiwa uanze kufuatilia leo kila kitu ambacho kinatolewa kibali, kila taasisi lazima ifuatiliwe, inafanya vile ambavyo inatakiwa. Kwa sababu unaona sasa tunasikia mambo mengine ambayo yanasimama kama mhimili wa kanisa, lakini yanakuwa sio makanisa, lakini ukiyachunguza yana kibali cha kanisa. Kwa sababu kama hayo mambo kanisani hayapo.
Ndio.
Biblia, neno la Mungu liko wazi, Yesu yuko wazi. Sasa sio ya Yesu, sio ya Mungu. Umeelewa? Kwa hiyo kama yanafanyika na maana ni ya nani? Ina maana ni ya shetani huko. Lakini nyuma yake ukifuatilia Kuna kibali cha kanisa.
Kuna kibali cha kanisa.
Sasa kama kuna kibali cha kanisa, maana kinatoa picha mbaya. Umeelewa? Kinatoa picha mbaya kwa maana ya kuna vitu vinatumika ndivyo sivyo. Kwa hata wewe mtoa kibali kama uko hapo, kuna kitu ambacho unatakiwa kifanye. Kwa hata nyinyi pia najua kuna mapasta, kuna manabii, nani, viongozi wapi, mitume, ingawa wengi wenu ndio hivyo mnakuwa mnazingua. Sikilizeni, fanyeni vitu fulani kwa ajili ya vitu viende clear, kwa sababu vitu kama hivi anavyoelezea mama hapa vinakuchafua hata wewe kama ni mtumishi wa Mungu, pengine unajiita nabii au mtume nani. Unaona stories anazotupa mama hapa, wewe unawezekana kweli uko sawa, unachokifanya ni kiko clear, unamtangaza Kristo Yesu amenyoka, lakini anayotuelezea mama hapa, wako wenzenu ambao wanafanya matukio ya namna hiyo. Sasa matukio ya namna hiyo ndio yanakuharibia hata wewe pia. Kwa hiyo mbali na kusubiri Mungu afanye vitu vya aina fulani kwenye kukemea hivyo vitu, nyinyi si mpo pia? Umeelewa? Kwa kuna vitu ambavyo mnatakiwa mfanye. Serikali pia nafikiri sababu ndio inahusika kwenye kutoa hivyo vibali, isipokuwa tu pale kuna wasimamizi. Kwa hiyo kuna mambo wanatakiwa anze kuyafanya, na sio tu natakiwa waweke utaratibu wa kuwa wanafuatilia mara kwa mara kwenye kila taasisi, kwenye kila kanisa, kwa sababu pia matukio kama haya tunayasikia kwenye makanisa ya watu binafsi. Yani kama hayo, yani sio makanisa ya kitaasisi, unakuta sijui KKKT sijui nini, yani mambo fulani kama hayo huwezi kuyakuta. Yani yapo kwenye watu binafsi binafsi, wenye huduma binafsi, mapasta kujitegemea wale, mitume, manabii, huko ndo kuna mambo ya, kuna vitu vya aina fulani, na ndio maana watu wengi pia wanachukia kwenda katika taasisi za namna hiyo. Kumbe usikasirike wala usinini, mambo yake ndo kama haya ambayo tunaambiwa hapa. Mimi nilikuwa sijui, na mimi najua hata wewe ulikuwa hujui, lakini kumbe kuna mambo wage yanafanyika hapa. Sasa unafikiri inakuwaje? Ni kuchukua hatua, kwa sababu vitu si viko duniani. Huyo bwana anakuaje? Anakuwa Mungu. Gote amejifungia tu chumba huko, anaongea ile sauti lake, amefunga speaker huko anatoa maelekezo. Unaona, kwa hiyo ni mambo fulani watu wanaleta masihara katika vitu vya Mungu. Kitu cha Mungu hutaki kukichezea. Sawa, kuna wakati Mungu anaweza akajibu, lakini kama una nafasi pia kama taasisi, serikali, fanya wajibu wako. Tuendelee pale.
Sawa. Kwa kule watu wanaabudu.
Yeah.
Ndio, yani haijalishi kuna, kwa sababu wanachukuliwa sana mabinti, vijana. Kuna mabinti fulani wawili walikuwa marafiki zake sana na binti yangu, wako wawili.
Okay.
Na walikuwa na mdogo wao wa kiume. Yule mdogo wao alikuwa ameoa na mke. Wote walichukuliwa wakaenda huko. Ni wengi watu walishapotea, wengine wametoka kwa wazazi wao hata hawajui wako wapi. Kwa mfano kama huyo kijana Tindo nakwambia, aliondoka ameambia wazazi wake na ndugu zake anaenda kwenye kazi.
Yeah.
Kaenda sehemu akachukua na mashine, mpaka mashine ya baba yake. Ameenda kufanya kazi sehemu za migodini.
Yeah.
Na kumbe amechukua vile vitu akapeleka kule, akaenda akakaa ngomeni kule, akaacha mke na mtoto na mimba, akapotea. Binti yule alikuwa analia, hajui mume wake yuko wapi, kumbe yuko kule anatumika kule. Watu walioko kule walishachakaa, watu walishakonda. Wanatumikishwa siku na mchana.
Okay.
Hapa hapa wanatumikishwa. Huyo baba yao Dani huyo amekuja na utawala wa ajabu, ni mkali, anawapiga. Ukikosea kitu kidogo, yani ni kupigwa, sio kanisa tena, sio huduma. Watu wanalimishwa, watu wanafanya makazi ya ajabu, watu walishota machacha mpaka huko juu. Kuna wakati hapo katikati tena alishatoka na huyo. Kwanza nilisahau kuelezea mkasa wa mimi mpaka nikakasirika nikatoka pale.
Okay.
Wa binti yangu wakati amechukuliwa yuko Musoma.
Yeah.
Akawa anamhudumia, kumtengea chakula, kumhudumia Ehe.
Baba Godi.
Wakitoka kwenye kufanya hiyo huduma walikuwa wanaenda wanagawa vipeperushi, wanahubiri watu habari za wokovu, wanafundisha, yani ni kama mambo ya jamii, kwamba anaweza kufungua taasisi za kusaidia watu. Wale wakirudi, binti yangu anamhudumia, chakula kinapikwa, yeye ndo amtengee.
Yeah.
Aliteseka sana ule mtoto. Aliteseka na hakuweza kuniambia kwa sababu alikuwa ameondoka kwa ubishi, kero, yani alivyokuwa na gombezo la babaka ameferi, unaona. Na tayari mimi bila kujua binti yangu alikuwa ameshaandikishwa, alikuwa ameweka maagano.
Maagano yapi?
Maagano bila mimi kujua kwamba yani hapo elimu aliyosoma imetosha, atakiwa amtumikie Mungu.
Okay.
Na kama ameahidiwa yeye atatumwa nchi za nje kwenda kufanya kazi ya Mungu. Una sasa nikaa napambana Mimi nilikuwa na akiba zangu, maana nilikuwa najishughulisha, nilikuwa na mshamba, nilikuwa na bustani, kwa hiyo nilikuwa na akiba.
Yeah. Okay.
Nikatamani nimrudishe mwanangu shule, bado ni mdogo, aende shule. Nikimwambia anakataa.
Mm.
Mimi imetosha. Kaanza kunijibu, mimi imetosha, elimu niliyosoma mama imetosha.
Mm.
Nikamwambia imetosha, wewe bado binti mdogo, nataka kumtumikia Mungu.
Mm.
Sasa binti wa miaka 18 anamtumikia Mungu, akasema unamjua Mungu wewe? Unataka kumtumikia Mungu kivipi?
Mm. Mm.
Mbona tunafundishwa kwa habari ya elimu, simwache elimu.
Mm.
Mbona iache elimu?
Mm.
Utamtumikia Mungu tu, muda upo. Hakataki, akanielewi kabisa.
Mm.
Anaenda yani alivyochukuliwa sasa akaenda Musoma. Hey, naweza nikampigia simu hata akakata.
Yeah. Mm.
Ama nikiongea naye nikamgombeza. Wanainuka wale watumishi, wanaomba, wananipiga. Yaani Mungu angekuwa anasikiliza maombi ya wajinga, mimi ningekufa. Napigwa, navunjwa, sema mama amepagawa na mamizimu huyu.
Yeah.
Ninavunjwa, napigwa mamizimu ya kwao ya mtoke. Wasimsumbue, nisimfuatilie yule mtoto.
Mm.
Kumbe tayari mtoto ana mikataba, alishaandika madaftari kabisa mwenyewe, alikuwa anasema sio alikuwa mawili au matatu.
Mm.
Amejaza, nitakutumikia daima, wewe ndio kila kitu, kwa ashaandika, akajikomiti.
Anamtumikia nani?
Anamtumikia baba Godi sasa.
Okay.
Unaona? Sasa tayari yani akajimilikisha yule mtoto na anajua babake alishamchukia kwa sababu alifeli.
Mm. Mm. Okay.
Kwa akajua atakaa naye atamiliki huko.
Yeah.
Wamekaa, binti alikuwa mdogo, binti wa miaka 18.
Okay.
Wameenda hivyo, anatumika, anatumika, anatumika. Sasa vikaanza vitu. Mimi yule mtoto nilimfundisha toka akiwa mdogo. Nilikuwa namfundisha, nilikuwa naweka ndani yake vitu vikubwa sana.
Mm. Mm.
Nilimfundisha namna ya kutunza ujana wake.
Okay.
Kwa alikuwa hajaharibika, alikuwa hajajua mume.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Katika kuongea, kwa sababu alikuwa anakaa naye muda mrefu sana. Hajua
Okay.
hajajua mwanaume.
Mm.
Alianza majaribio mbalimbali.
Mm.
Kwa sababu ulikuwa ukikaa naye, yani lile kanisa, hata ungetoka kanisa lingine ukifika pale lazima unakuwa na mapepo. Mimi nashukuru Mungu sikuwahi kuwa na hivyo vitu.
Mm.
Nakufika napiga kelele kwamba nimepagawa mapepo, mimi sikuwahi. Lakini watu walikuwa wanapiga kelele, mtu alikuwa ameokoka akifika pale anakuwa na mapepo, na ni kila siku hayatoki.
Okay. Okay. Okay.
Kila ikifika kuombewa mapepo. Hasa hao mabinti walikuwa wanaanguka, wanavunja viti, ni kila hayatoki.
Yeah.
Sasa kuna waza mapepo yanatokaga wapi?
Mm.
Na kwa nini hawafunguliwi?
Mhm.
Kwa akawa anamuombea kulingana na zile pepo alizokuwa nazo, kila akimuombea anaanguka.
Yeah.
Akaanza kutumia hivyo vigezo.
Mm.
Akawa anamuombea, anamuombea, anapoteza fahamu. Kuna siku alishamuombea, sio kama amekosea nini, sio alichelewa kwenda, sio kwenda.
Mm. Mm.
Aliacha kama wiki nzima hakwenda kwenye huduma.
Mm.
Akaenda akamuombea, akazimia.
Mhm.
Azimia akamwacha hapo, akamweka tu mtu muangalie.
Mm.
Alikaa masaa mengi mpaka akawa baridi. Sasa yule alikuwa anamwangalia hivyo, mshika amekuwa baridi, akakimbia akamwambia, huyu mbona amekuwa baridi au amekufa?
Mm. Mm.
Akarudi. Akamshika tu kichwani kama akarudisha uhai wake, akazinduka. Akamwambia, usinichezee.
Mm. Okay.
Mimi naweza kukupoteza.
Okay.
Yaani naweza kukupoteza kabisa.
Mm.
Umemwona Mungu wangu?
Mm.
Muogope sana Mungu wangu. Yule binti alikuja hiyo siku, alikuja ameogopa, alikuwa anatetemeka, leo nimepatwa na hiki kitu, akaogopa. Kwa alikuwa anatumika kwa uoga sana.
Okay.
Akasema yule Mungu anaweza kuniua.
Okay.
Unaona? Kwa ametumika kule akiwa na zile hofu, nikimkosea, ukikosea adhabu zinakuwepo nyingi, anaweza kupigishwa magoti, labda amekosea kitu kidogo tu, anapiga magoti muda mrefu.
Mm. Mm.
Unaona? Hii habari ya kumtengea chakula, wengine wote watalala. Anaweza akaamua labda hata anafanya mambo yake, anasoma vitabu, binti akasubiri akasimama na kile chakula, ama akakaa na kile chakula mpaka aje aruhusu kwamba nipe sasa chakula nile, mpaka inafika saa 8 mpaka anasinzia.
Mm.
Akisinzia ni kosa, naomba piga magoti.
Yeah.
Kwa aliteseka kurudi nyumbani, alishakataa kurudi shule, hapokeagi simu zangu, anashindwa kuniambia, anateseka na hawezi amwambie nani sasa.
Mm. Mm. Okay.
Yuko kwenye huduma na alishajicommit mwenyewe.
Mm.
Imeenda akaanza kufanya majana, anampandisha mapepo, anaita mapepo, mfundisheni mahaba, anaita majini mbalimbali, anampandisha yule binti.
Mm. Mm.
Akaanza kufanya majaribio kutaka kumwingilia sasa.
Mhm. Okay.
Yaani amfanya majaribio ya kumbaka mara 3.
Mm.
Lile la mwisho sasa shamvua nguo, anampandisha mapepo.
Mm.
Binti yangu alikuwa ananiambia, mama, kilichokuwa kinisaidia maombi yote alikuwa ananiombea, tofauti na ile alivyonipiga frati nikalala sikujitambua. Alikuwa ananiombea, anaita mapepo yakipanda, ufahamu wangu unakuwemo.
Mm.
Alichokuwa nasema nasikia chote.
Mm.
Mvueni nguo, mfundisheni mahaba, ataka kumuingilia.
Yaani ameita majini alafu ya mpande wa msichana.
Anaita majina, ampandishe yule msichana. Ya mpande msichana ili afanye naye.
Ah, okay. Mhm.
Yule binti akishamvua nguo, anamshika mvue nguo binti anasema wakati mwingine akasema yani ni kama alikuwa anajifanya anapagawa, anampiga, anafanya vurugu mpaka anawaita wale vijana, "Njooni mshikilie, amepagawa huyu." Anatoka anawaambia, "Nilikuwa namuombea.
Okay.
Nilikuwa namuombea amepagawa." Na kumbe alikuwa na tukio la kwanza, huyu binti akavua, la pili, la tatu, akashindwa kabisa. Kimbio yule mwalimu alikuwepo, kuna mwalimu mmoja alikuwa naye anaitwa Filipo, kakampiga, unaona. Ikabidi afungue mlango, katoka nje, akaenda kujifungia chooni.
Okay.
Wakagonga sasa, kamateni, kaleteni, kana mapepo, nilikuwa nakafungua katoto. Wakagonga mlango ili wamtoe, akagoma, akufungua mlango. Walivyotulia akafungua, akalala. Kesho yake alikataa kwenda kwenye huduma.
Yeah.
Akagoma kwenda kwenye huduma mpaka wakaondoka wote. Walivyoondoka wote, alitoka kubeba, alichukua tu kimkoba, akaenda dukani. Akaenda akamuomba mama mmoja simu, analia, akamwambia naomba unisaidie simu. Alikuwa ashanyang'anywa simu sasa wakati huo.
Yeah. Okay.
Unaona hivyo, ona mama mimi nasumbua kila mara, anamwambia rudi nyumbani uje nikupeleke shule.
Yeah.
Akanyang'anywa simu, akose mawasiliano.
Mm.
Na simu nilikuwa nimemnunulia mimi mwenyewe.
Yeah.
Unaona, akanyang'anywa asiwe na mawasiliano.
Mhm.
Basi akaenda akamwomba huyo mama dukani, nisaidie simu niongee na mamangu.
Mm.
Yule mama akampa simu. Kwa na namba yangu kichwani akaandika, akanipigia. Mama nitumie haraka sana hela kwenye namba ya huyu mama, nirudi nyumbani nimepata matatizo.
Mm.
Nikaogopa nimepata matatizo gani? Nikamwambia nitakuja kukuambia nitumie nauli mimi nitoke. Nilikuwa nayo hela.
Mm.
Nikaingia nikamtumia M-Pesa pesa.
Mm.
Akawa amepata hiyo pesa akapewa.
Okay.
Akapanda basi akaja.
Mm.
Ndio akaja akanisimulia hivyo vitu. Akanisimulia hivyo. Unajua ananisimulia hivyo vitu, baba yupo yuko hai.
Yeah.
Na tulishaasi dini ya Katoliki tukaingia huku.
Mm.
Baba amekuwa akipiga kelele juu ya imani, sisi tumeng'ang'ania.
Yeah.
Yule mtoto sasa kwa ajili ya ule uchungu anasimulia, alikuwa anasimulia analia. Mama, kuna wakati alishanipandisha mapepo akanivua nguo, nikabaki na nguo ya ndani.
Mm.
Ina maana alishaniona mimi nilivyo, alishanidhalilisha. Mtu nilikuwa namwamini kama baba yangu, babangu ananifanyia hivyo.
Mm. Mm.
Hivi alivyokuwa ananiaminisha kabisa kwamba mimi ni mtoto wake. Mtoto wake kabisa wa kuzaa anaweza kumfanyia hivyo.
Yeah.
Anaona nguo zangu za ndani, unaona.
Mm.
Anipandisha mapepo, analia yule mtoto. Anasema mimi nitamwambia babangu liwalo na liwe.
Okay.
Nikaogopa. Akasema ukimwambia baba yako ataanza ataniua mimi.
Mm.
Na ndio atenda akamalizana na huyo askofu.
Okay.
Nikamwambia kama unanipenda mimi, yani nyamaza tu.
Mm.
Yule mtoto akanielewa.
Mhm.
Akanyamaza na lakini alichukua muda, ilikuwa inamsumbua. Ametoroka, amekuja nyumbani.
Yeah. Mm.
Yule baba hakutulia kule.
Mhm.
Na kwa sababu baba tayari alikuwa ameshakasirika, mimi nishindwa kukaa na yule binti pale, amenisimulia, nikampeleka kwa rafiki yangu mwingine anaitwa Juliana, yuko Busweru, nikaenda nikamficha kule.
Yeah.
Sikumwambia hata Juliana ni kitu gani, nikamwambia tu baba ana hasira na huyu mtoto kwa sababu ameferi na hajataka kurudi shule.
Mm.
Nikamwacha pale.
Mhm.
Sasa nikawa yani akatoka kule akaja kumfuatia yule mtoto.
Nani?
Baba Godi mwenyewe.
Akaja?
Akaja yeye mwenyewe. Kaja niliona naye siku hiyo.
Yeah.
Kaambia mwanangu ametoroka, sijajua ni kitu gani umekuja kumfuatilia, mwanangu ametoroka.
Mm.
Jamani, kwa ajili ya ule uoga. Sikumwambia hata ni nini ameniambia kitu gani.
Na ulikuwa unamuogopa?
Nilikuwa namuogopa sana.
Okay.
Sana, nilikuwa namuogopa mno. Siwezi, yani kwanza ukiongea naye unatetemeka.
Okay.
Unaona, nilikuwa natetemeka. Yani huwezi kumwambia.
Mm.
Nikamwambia ni kweli mtoto alikuja lakini nimempeleka sehemu nyingine kwa sababu ya hofu ya baba yake.
Yeah.
Kwa sababu baba alishakasirika kwa nini mtoto wake alifeli na hataki pia hata kurudi shule.
Mm.
Na hii imani ameikataa, sisi tumeng'ang'ania, na mwenye makosa zaidi sasa ni mimi mama, maana anaonekana mimi ndo nimeharibu wa watoto.
Okay. Mm. Mm.
Akabembeleza kusema na nahitaji mtoto wangu nimchukue na nitampeleka shule.
Mm.
Nikamwelekeza mahali mtoto alipokuwepo.
Mm.
Nafikiri alienda mpaka kwa yule dada, maana yeye ni mshirika wake.
Yeah.
Waliongea na yule mtoto, mtoto hakutaka, anasema mimi siendi huko tena, nitakwenda kwa wakati mwingine.
Mm. Mm.
Akamwacha, akamuondoka.
Okay.
Moyoni mwake alimuuliza, wakati anaongea na yule mtoto alimuuliza, kuna kitu gani uliona? So wakati nakuombea, akaanza kumuuliza, wakati nakuombea huo unaona nini?
Mm. Mm.
Mtoto anakataa, sema hapana. Huwa nasikia nini? Hapana. Wakati nakuombea mara uliona nini? Hapana. Ushamwambia mama nini? Akakataa. Kata kata amembembeleza, niambie, hakusema.
Yeah.
Akataa kabisa kwamba sijamwambia kitu chochote. Mama kaondoka. Alivyoondoka kaja kanipigia mimi simu. Aliomba nafikiri kwa wale watumishi wengine namba, akanipigia simu.
Yeah.
Akaambia mama, naomba huyo mtoto nitakusapoti, huyo mtoto aende shule. Nitakutumia pesa kiasi na ulizonazo umpeleke shule. Kuna watu wako hapo nimeongea nao, kuna baba mmoja na watoto wake huko Uganda, kuna shule nzuri, mpeleke Uganda, watampokea na hiyo fo yake, atasoma form 5, hata akisoma huku akiwa na nani masomo yale mengine.
Okay.
Naambia sawa, kaniunganisha na wale watu.
Yeah.
Unaona, akanipatia pesa, alinipatia $400.
Na $400.
$400.
Sawa.
Unaona. Nika change, nikaongeza pesa ya mtoto akaenda Uganda. Lakini moyoni mwangu nashuhudia kabisa kwamba hii kitu tunafunikwa kwa yale ambayo
Ameyafanya.
Ameyafanya.
Yeah.
Tunyamaze. Unaona. Sasa ilikuwa ni kazi kwa mtoto wangu, hakuamini tena, alikuwa hataki. Ukifika Jumapili mwambie twende kanisani, hataki kabisa. Nasema bora niache, bora niache, mtu ndiye muamini, kumbe ndio hivi. Yani alichukia akasema hivi, kumbe huko makao yao walokole ndivyo walivyo. Huyu ni askofu, tena ni baba. Na yeye alikuwa anatufundisha, leo anamfanyia hivi, kilimwathiri kile kitendo. Yule mtoto alikuwa anafikiria muda mwingi alikuwa analia. Sasa kwa nini nifanyie hivi? Kwa nini nitendwe mimi hivi? Kwa nikampeleka shuleni Uganda, alikopata shule akaanza kusoma, akaanza kusoma. Kaja likizo nyumbani, akamempigia simu kwamba aende, mtoto akawa amekataa kwenda. Sema mpaka nimalize kabisa ndo nitakuja kutumika huko.
Okay.
Wakati yuko anamalizia form 5 sasa.
Kwa alienda kusoma?
Alienda kusoma.
Okay.
Alisoma mpaka akamaliza form 6. Kwa hiyo baba wakati anafariki ndio alikuwa anaingia form 6, baba akawa amefariki. Kwa hiyo huo mkasa sikumwambia mke wake, sikuambia mchungaji, sikuambia, ila kuna siku moja kuna huyo nilikuwa nakwambia rafiki yangu sana ni mama mchungaji.
Yeah.
Nilitoka kwangu nikiwa na huyo binti. Nilitaka nimsimulie. Kwanza nilitaka nimsimulie mchungaji. Nilitaka nimsimulie yule mchungaji. Alikuwa ni mtu mzuri, mchungaji alikuwa mtumishi mzuri tu, mchungaji Antoni. Sasa kabla sijamsimulia, bahati mbaya nikuta hayupo. Mimi nilikuwa nimenyoka nimsimulie kabisa mchungaji, kuna 1 2 3 hivi mtumishi anaweza kumfanyia mtoto wangu hivi na hivi. Sikumkuta.
Okay.
Nikamsimulia mama mchungaji. Nilipomsimulia mama mchungaji akasema, yani usisubutu kusema jamani, yani nashukuru Mungu umenikuta mimi. Usimwambie mchungaji. Usimwambie kabisa usimwambie mchungaji ana hasira. Mimi na vitu vingi vya watu.
Yeah.
Nimenyamaza. Hii habari ya mtoto wako kuna vitu vingi, kuna mabinti wengi walishaniambia na nyamaza.
Yeah.
Utavisemea wapi? Ukisema unaweza hata ukapigwa mawe. Kuna mtu anaweza akaamini ubaya kwamba baba anaweza kufanya.
Yeah.
Anaaminiwa ni mtakatifu kuliko watakatifu wote duniani. Haiwezekani, usiseme, nyamaza. Yaani wewe nyamaza tu. Tukaongea, akanitia moyo, akaniambia yeye jinsi yale aliyopitia. Unaona? Vitu ambavyo alishavisikia pale vinafanyika, akanisimulia vingi, akanikumbusha hata hivyo vitu vya karibu. Kweli tulikuwa tu tumenyamaza, kwamba nyamaza nayo. Ukisema hakuna hutaeleweka, hakuna mtu atakuelewa, utainua tu adui. Basi tukanyamaza na vile vitu. Yaani kwangu kwenda sasa ikawa ni hiyo mara moja, mtoto naye nambembeleza hata kwenda kanisani, ikawa namtia moyo. Kaambia mwanangu samehe, namfundisha habari ya kusamehe. Kaambia wafalme huwa wako hivyo. Unaona kina Sulemani, kina Daudi walifanya hivyo. Wakati mwingine wafalme walikuwa na tabia hizo, msamehe tu. Kuna mengine mema ambayo ametufanyia, samehe tu. Anaenda, lakini anaweza akaenda kanisa ukaenda naye. Lakini kafika hata muda wa sifa akaondoka akarudi nyumbani kabisa. Hataki kabisa. Sema wakati mwingine anasema ninamwangalia, niona kuna wakati mwingine namwangalia hata mke wake nasikia hasira. Akasema hao ni watumishi wa Mungu kweli. Kwa nini mimi nimefanywa hivi? Anaondoka narudi nyumbani. Yule binti imani ikayumba, kanisani akawa anaingia tu, anatoka, moyo ulishahama, ni kwa sababu mama anamwambia na alikuwa ananiheshimu, anaenda hivyo. Unaona. Kwa hiyo huo mkasa tumeenda na changamoto ninazopitia, nikachoka, haizikunisaidia, nasema hapa napo ni kanisa, lakini hakuna chochote kinachonisaidia ninachokipata. Unaona, hata kama ninaomba sioni matokeo yale majibu. Nikachoka na mimi mwenyewe tukaacha kusali.
Mkaacha kusali.
Tukaacha kusali.
Kuna kitu ulikuwa unaniambia pale, tulikuwa tujawasha kamera, tulikuwa ndani pale.
Ndio.
Kwamba ilikuwa ni ngumu hata kumsogelea yule bwana. Yaani muumini.
Ndio.
Kugusana naye sijui ukigusa hata shati bahati mbaya anabadilisha.
Anabadilisha. Hata kumshika mkono. Alikuwa shikani na watu mkono. Hawezi kumshika. Na hata ile alivyokuwa anaombea kulikuwa na nguo maalum. Mpaka uwekewe nguo funikwe. Ndio akuwekee mkono. Yaani ana usafi, sijui usafi umepitiliza, sijui ndio utakatifu. Yaani hata akishikwa, kwa mfano mtu labda amepagawa, akagusa nguo yake, anaenda anabadilisha muda ule ule.
Yaani yule aliyekuwa anaombewa labda akagusa bahati mbaya nguo yake Baba Godi.
Akagusa Si unajua pepo zinakuwa na vurugu wakati mwingine.
anabadilisha nguo.
Anabadilisha muda ule ule. Anaenda anabadilisha.
Kwa akiweka mkono kwenye kichwa cha mtu kinaanza kitambaa kwanza.
Kinatangulia kitambaa ndio anaweka kwanza. Unaweza ukafunikwa nguo huku ukafungwa kilemba kichwani. Kabla mjaenda kuombewa mnakuwa mmefungwa wote vilemba. Hawezi
Kabla mjaanza kuombewa.
Na nguo kabisa maalum na hawezi kushika, ni msafi, mtamchafua. Unaona sijui ni usafi, sijui utakatifu. Kwa sio ndio staili hiyo alikuwa nayo.
Alikuwaje huyu bwana?
Ni mwanadamu kabisa wa kawaida, amezaliwa na hata huyo mamaka anayemkataa hakuzaliwa na huyo mama, amemfanana kabisa. Yaani amefanana naye kabisa na mkana mama, yani amefanana, ni mwanadamu tu kama wanadamu wengine. Lakini ndio hivyo, labda kwa vile nasikia watu wanasema mpaka Yesu ni mwanadamu alioa, ndio vitu ambavyo navisikia duniani. Kwa mtu amekataa kuzaliwa, yeye hakuzaliwa, alishuka.
Alishuka.
Yeye alishuka.
Ai, see. Nafikiri
Kwa kidogo habari za kwa God ndio hizo.
Kwa nafikiri kuna watu pia lakini wanatakiwa walijue neno. Neno kwa maana ya yaani usisubiri tu kufundishwa.
Ndio.
Sababu anayekufundisha pia si kila kitu kipo kwenye kitabu. Kwa mfano kama ni kanisani manake tunazungumzia Biblia. Biblia si iko wazi.
Ndio.
Iko wazi. Ina maana ukisoma wewe unakuwa unaelewa zaidi. Huyu anachoongea ni cha kweli au cha uongo. Na ni vizuri zaidi ukawa unajua mwenyewe. Sababu uzuri pia ipo katika lugha rahisi kabisa ya Kiswahili, kwa unaelewa tu vizuri kabisa. Kwa hiyo ni vizuri na kuna umuhimu pia wa kulijua neno, kwa sababu ukilijua neno, kuijua Biblia, manake ni hakuna wa kukuyumbisha, hakuna wa atakayekuja aanze kuflow hapo na mambo yake mengine, umeelewa, ambayo hayako huko. Nafikiri pia wengi walikuwa ni rahisi labda kupumbazwa kwa sababu hawakulijua neno, kwa sababu ule mtu anakuja pale anaongea maneno mengine yani ya kwake, yani ya kwake, yani anakuja pale mtu katika mafundisho yake hatoi kitu chochote kwenye Biblia. Yani anakuja tu anaongea kama yeye mkavu, kama fulani, kama msanii fulani hivi ana freestyle. Ana mafundisho yake anatoa kichwani au anatoa huko ambako yeye anajua kutoa. Kwa hiyo ni watu kuna umuhimu pia wa kusoma Biblia, kuifahamu.
Ndio.
Na sababu ukisoma Biblia, afu Mungu, unajua Mungu si yuko wazi bana.
Ndio.
Mungu yuko wazi. Yaani ukijitoa tu kwake pia unaweza usisubiri hata kuwekewa mkono na mchungaji wako.
Sasa.
Kwa sababu Mungu hapendelei. Kama mchungaji ameweza kutoa mapepo, sijui kutoa jini, sijui kufanya uchawi usiingie kwako, sijui nini nini, maana yake na ukiamua unaweza.
Ndio.
Kwa na nafikiri ipo kwa kila mtu hiyo. Kila mmoja anatakiwa aifanye. Hii miujiza hii ndo wage inawapoteza watu. Kwa sababu watu wanataka sana kuona vitu fulani, matendo fulani, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Kwa sasa huko ndo ambako kuna wapoteza watu. Kwa sababu mtu sanaamini kwenye, kuna watu waamini wakiona Biblia kavu hivi hawaamini. Wanataka waende sehemu ambayo kuna vitu fulani vinafanyika.
Wakatabiriwe vitu vinafanyika.
Wakatabiriwe, ajue maisha yake yako vipi, alikotoka, nini, inakuwaje, Mungu anasemaje siku hizi yeye nini, umeelewa?
Ndio. Ndio.
Alafu kuna zile staili za Mungu kaniambia hivi kuhusu wewe.
Ndio.
Yaani anakuja mtu anakwambia Mungu ameniambia wewe kuna hiki kitatokea, kuna hiki kitatokea.
Ndio.
Huyo Mungu kamtuma mchungaji, mchungaji akwambie wewe, wakati wewe upo ambaye Mungu anaweza kaongea na wewe.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sometimes kuna mastaili fulani hivi ya ujanja ujanja.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo kuweni makini. Biblia iko wazi, umeelewa? Kwa kila kitu kiko wazi. Kuna umuhimu pia wa kujua ili mtu uwe safi. Lakini kwa watu wengine ambao wanafanya matendo, sababu huyu umemzungumzia ni huyu mmoja, lakini huwezi kujua wako wengi, umeelewa?
Wako wengi.
Huko huko katika mikoa yako, sehemu uliko huko wako wengi sana. Kwa hiyo kuna umuhimu pia wa kujifunza na kulifahamu neno la Mungu, kwa sababu ukilijua lenyewe kila kitu kitakuwa wazi. Watu waache uvivu katika nyumba za ibada, watu wanasubiri tu, wanaenda na notebook vile.
Sawa kabisa.
Kwa mfano kuna ibada, mchungaji anafundisha, yeye anaandika pale.
Anaandika.
Kutoka hapo yeye asome Biblia.
Ndio.
Kamaliza. Kazi anamwachia nani?
Mchungaji.
Mchungaji. Utapotea, utapigwa. Umeelewa? Sasa mama, tuendelee. Habari yako? Na imani uko salama, uko vizuri, uko poa kabisa, na ni jambo jema ukiona tuko hapa. Tunashukuru Mungu kwa sababu tuna uhai, hicho ni kikubwa zaidi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa sababu tuko hapa, lakini nina kitu kimoja naomba tu nikukumbushe, na nikukumbushe wewe ambaye huwa unaguswa na hichi kitu ambacho tunakifanya, kwa maana ya vipindi ambavyo tunavifanya. Kuna watu wengine baadhi yetu huwaga wanaguswa. Kuguswa kwao sio kwa maana ya ameishia tu kupata elimu. Ni wale ambao huwaga atasema Davistar bana, na kusupport kwa chochote kidogo hiki hapa. Hao ndo mimi nawazungumzia, lakini sizungumzii wale ambao wanaguswa alafu wanaishia tu kuweka emoji za masikitiko kulingana na story husika. Ah, nimesikitika sana, nimeumizwa sana. Kumbe dunia iko hivi, kumbe mambo yako hivi, hongera Davistar. Alafu wanaishia tu kwenye comment hivyo. Sizungumzii hao, nazungumzia wale ambao wanaguswa lakini wanajua ugumu wa kitu ambacho tunakifanya. Kwa huyo ndio mimi nakulenga wewe, nakukumbusha kuwa kuna mambo yamekuwa magumu zaidi. Nafikiri kama ni YouTuber wewe hapo, yani kama wewe pia unamiliki YouTube account kwa sasa hivi, nafikiri utakuwa una taarifa na unajua kwamba ni miezi kama mitatu imeshaanza tayari, YouTube wameweka utaratibu kwa baadhi ya nchi, kwa mfano huko Afrika karibia nchi nyingi sana, kwa ma YouTubers wowote wale, ukiwa tuna account ya YouTube sasa hivi kuna YouTube wenyewe wanakuwa wana AdSense, wanakuwa wanakata kodi ile ya kwao kabisa wanaikata. Na katika tunajua kuna utaratibu wa malipo ambao unajua waga upo kupitia hizi YouTube, lakini sasa wameanzisha utaratibu mmoja ambao kila YouTuber, yani mtu ambaye anamiliki YouTube account kwa mfano kama mimi, atatakiwa kulipa kodi, na hii sio kodi ya serikali, ni kodi ya wao wenyewe kama YouTube, na kodi yao mara nyingi ni 30%. Kwa hiyo sasa hivi tuna mwezi kama wa tatu hivi wanakuwa wanakata. Kwa hiyo kile kiasi ambacho tulikuwa tunakipata kupitia YouTube, kwa mfano labda kama unapata 600,000, natolea mfano, kama unapata 600,000, manake automatically kodi ya kwao na huwa wanaikata juu kwa juu. Ina maana ukitoa 30% ya 600,000, hiyo asilimia yenyewe ndo wanakata sasa hapo. Kwa hiyo mpaka sasa hivi iko hivyo. Kwa hiyo kama unakumbuka mwanzo nilikuja hapa nikazungumza, nikawa nawaomba baadhi yetu wakaguswa wakawa wanafanya. Nashukuru Mungu awabariki, na mimi nawaombea sana. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo tulikuwa tunazungumza kuhusiana na kuna ugumu kidogo kuna ufanyaji wa vipindi kwa mtu yoyote, sio lazima, lakini yule ambaye anaguswa na ndio mlengwa zaidi, kwa sababu kipindi kama kinaangaliwa na watu 20,000 alafu unashangaa watu watano ndo wanakupigia simu au labda wanakucheki Davistar bana, hebu utanua bando, utafanya hiki utafanya hiki kidogo hiki hapo, watu watano wakati 20,000, kwa unajiona uko wapi? Lakini kama ni kipindi ni kizuri, kinakuwa kinakupa maarifa, kinakupa ufahamu fulani ambao huwezi kupata sehemu yoyote, basi tunashukuru pia kwa watu ambao wanaguswa. Kwa hiyo sasa hivi kuna hayo makato ya 30%. Kwa hiyo kile kiasi ambacho tulikuwa tunakipata sasa hivi kimezidi kupunguzwa. Kile kiasi ambacho kwa tunakipata lakini bado hakitoshi, ndio tumaana tukawa tunakuja mbele yenu, tunajaribu kuomba support yenu kwa wale ambao mmekuwa marafiki, mmekuwa ndugu, ambao mmekuwa mkiendelea kutusupport. Sasa hivi makato yamepungua zaidi. Kwa kuna hiyo kodi ambayo tunalazimika kuilipa pia ya 30%. Kwa hiyo tumezidi kushuka zaidi. Kwa hiyo ugumu unazidi kuongezeka wa namna ya kufanya vipindi kuweza kuwafikia watu. Kwa hiyo mimi nimerudi kwako kukukumbusha, lakini nafikiri sababu umekuwa ndugu, napenda ni share na wewe, nikupe taarifa juu ya kitu chochote kile ambacho kinakuwa kinatokea na kuendelea. Kwa sasa hivi kuna makato hayo ya 30%. Kwa utamuuliza mtu yoyote kama ni YouTubers, nafikiri atakwambia anajua. Kwa hiyo kuna hivyo, ugumu unazidi kuongezeka. Kwa hiyo popote pale ukiwa unafanya kitu chochote, usisahau pia kuikumbuka Mikasa, kwa sababu Mikasa iko na wewe, na tunashukuru pia umeendelea kuisupport kwa kuitazama, sababu kuitazama tu pekee pia ni kuisupport, lakini kuna hicho kitu extra zaidi kinahitajika kwa chochote. Sio lazima, nazungumzia ni yule ambaye anaguswa ndani yake, kwa sababu wako watu wengi ambao wanatazama sana, lakini sio watu wote ambao huwa Wana huo moyo, upendo, sababu kutoa ni upendo. Na mimi siiti kama support, lakini mimi inaweza kawa ni sehemu tu ya, yani, unajua kwa mfano kwa upande wa Kristo kuna baadhi ya watu waga wana utaratibu wa labda fungu langu la 10 nakuwa nampa mtu fulani kule mtaani ambaye huwa ana mazingira magumu, maisha magumu, maisha yake magumu, labda anasomesha mtoto wa mtu fulani, anafanya kitu fulani, fungu lake la 10, umeelewa? Kwa hiyo na Waislamu pia ipo, kuna kitu kinaitwa zaka, umeelewa? Kwa hiyo unaweza uka sio lazima, nimejaribu tu kuzungumza, umeelewa? Lakini sio lazima pia, lakini sehemu yoyote ambayo ukiona inastahili kufanywa, na sio tu hapa, huko huko mtaani, jaribu kujifunza kutoa na kila ambacho unakitoa, kwa sababu ukitoa lengo lako ni kuweza kusapoti juu ya kile kitu au juu ya yule mtu. Kwa hiyo ukitoa, muhusishe Mungu, na kila unapotoa usione kama unatoa kwa ajili ya kumsapoti mtu. Hata wewe ambaye waga una labda unaweza ukanisaidia mimi, yani ukanitumia kiasi chochote labda cha fedha au kifaa chochote, umeelewa? Kama utataka kufanya hivyo au kama ushawahi kufanya hivyo, basi usione kama unatoa, yani namsapoti Davistar, ihusishe na Mungu ndani yake. Ona kama namsaidia mtu ambaye amesimama sehemu fulani katika kimvuli labda cha kufikisha kazi labda ya Mungu, umeelewa? Kwa sababu tunachokifanya kuna watu huwa kinawasaidia pia, mojawapo ni wewe, ndio maana upo mpaka leo. Kwa hiyo ukitoa usitoe kama una, yani kama unamnunulia mtu hivi upo naye kwenye bar au anakusupport kwenye hiki hiki, yani isiwe support, ihusishe na Mungu. Na ukihusisha na Mungu ni nzuri zaidi, kwa sababu inakuwa ni sehemu ya sadaka yako. Sadaka, labda niweke sawa, sadaka huwa haipo kwenye labda tu sehemu za ibada, sio tu misikitini au makanisani. Sadaka ni vile ambavyo unatoa kumsaidia mtu mwenye uhitaji, na Mungu anaihesabu zaidi kumpa mtu yule ambaye unamhitaji, mtu mwenye uhitaji, kuliko kumpa mtu yule ambaye unaona huyu mbona yuko vizuri, yuko fresh, yuko poa, yani afu unamuongezea. Umeelewa? Ni sawa kufanya hivyo kwa sababu upo kuna mazingira hayo, lakini kama kuna watu wana uhitaji zaidi, baraka zako zinakuwa sehemu ambako unapeleka sehemu ambayo ina uhitaji zaidi. Kwa hiyo mimi nikushukuru sana. Asante. Mmezidi kunibariki. Wa kwanza kunibariki ni Mungu, wa pili ni nyinyi. Kutazama tu kipindi kwanza ni baraka tosha, ni kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi nawashukuru. Tuendelee kutazama, tuendelee kujifunza, lakini pia msisahau kuniombea. Hicho kitu ni muhimu sana, na kwa watu wote wa Kristo, Waislamu pia. Viongozi, na mimi najua kuna mapasta hapa. Kuna viongozi wa dini huwa mnatutazama. Aidha mnaweza kama shehe, mapadri, manabii, mitume, mnafuatilia hapa. Ila waga hamtoi taarifa. Yaani unaweza kawa unafuatilia lakini haunipigii simu mimi, haunitumii hata message, lakini ni kimya kimya tu. Unasikia yanakufunza ukiwa kuna ibada yako Jumapili au wapi, na wewe unaanza unagusia kulingana na mafunzo ambayo yanapatikana hapa. Kwa hiyo usijifiche fiche. Mungu hataki kujificha ficha. Nipigie simu, nijulie hali, lakini kubwa zaidi niombee, kwa sababu sio watu wote pia ambao tutaweza kuwasiliana direct, kwa sababu ni maelfu ya watu ambao mnanitazama. Kwa hiyo msisahau kila mmoja aniombee pia hapo hapo ulipo, bila kujalisha uwe unakwenda msikitini, uwe hauendi msikitini, uwe wa kawaida, usisahau kuniombea. Maombi yako ni muhimu sana katika maisha yangu. Kuna majaribio kadhaa ambayo nimeyapata ya kujaribu kuuawa. Nilieleza moja, kwa hiyo siku tofauti tofauti nitakuwa ninaeleza mengine pia. Asante.